Ushindi ambao uko katikati yenu. Angalia fungu la kwanza mchungaji. Pale pale angalia fungu la kwanza. Kuna listi ya watu nataka usikie habari zao hapa. Fungu la kwanza kwenye andiko hilo hilo.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 aya ya kwanza. Baada ya muda majeshi ya Moabi na Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni
Wameuni au wamesema
walivamia Yuda. Watu kadhaa walikuja wakamwambia Mfalme Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kukushambulia kutoka Edom, ng'ambo ya bahari ya chumvi.
Naam. Ndio.
Tayari wamekwisha teka Hasason Tamari.
Ndio.
Hili ni jina jingine la Engedi. Yehoshafati akashikwa na woga.
Aha. Nilitaka hiyo ishia tu hapo mchungaji. Yehoshafati akashikwa na nini? Sasa funga Biblia yako unitazame. Ukiniuliza pastor, katika wafalme wa Israeli ambao unawa appreciate na kuwakubali sana, tupe listi ya wafalme watano au watatu, Jehoshafati atashika namba 2. Wa kwanza ni mfalme Daudi. Hiyo ndume haina mpinzani. Hata nyie mnajua kwamba hata Mungu anampenda. Na urafiki wao ni mkubwa kiasi kwamba Mungu akamtengenezea mji. Yaani unavyoona Sam Nujoma kule mbinguni kuna mji wa Daudi. Wanapendana. We ndugu yangu hapo una hata yule jamaa ni namba nyingine. Mimi namsoma simalizi. Lakini Jehoshafat ni mcha Mungu wa ajabu na ni wa ukoo wa Daudi. Haleluya. Haleluya. Ni mcha Mungu wa ajabu. Anatokea familia ambayo ilikuwa inachanganya changanya ibada, yeye alivyoshika madaraka akasema mimi na Mungu. Usidhani kuwa mcha Mungu hutaingia kwenye majaribu. Aliingia kwenye jaribu la kufanya urafiki na mfalme wa Israeli. Mnakumbuka vizuri. Ambaye ni mwasi kabisa, lakini bado nguvu yake ilikuwa pale pale. Hata kuna siku moja ambapo walienda moja kwa moja kwa nabii Elisha. Alipofika pale, unajua weakness au udhaifu wa Elisha ambao ulikuwepo ilikuwa ni hasira. Si mnakumbuka eh? Alikuwa ni mtu wa hasira za haraka sana. Alivyomuona yule mtoto kutokea upande wa taifa la Israeli ni mfalme, hasira zikapanda. Maana anajua ni wachawi, ni ukoo wa kichawi. Na akamjibu makavu pale pale, akamwambia, nani aliyekuleta hapa? Mbona hujawaendea wachawi wa mama yako? Unaenda kwa mchungaji anakuambia hivyo. Alafu akamwambia, lakini una bahati, nimemwona Jehoshafat. Hasira zimefanya nini? Lakini wakati ule roho wa Mungu alikuwa amekimbia, ndipo Elisha akasema, nileteni kinubi kipigwe ili roho arudi. Yeye unakuwa na hasira mpaka roho anakimbia. Akapigiwa kinubi akaendelea. Lakini Jehoshafat alikuwa ni mcha Mungu. Kuwa mcha Mungu haizuii kushikwa na woga, ila inakusaidia woga usikutawale. Haleluya. Jamaa akaambia kuna listi ya watu na wameteka tayari, akaogopa. Alipoogopa, siku zote katika woga wa Jehoshafat, katika historia yake, akishikwa na woga alikuwa anajua kitu cha kufanya. Wengi ukishikwa na woga hujui cha kufanya, unaita mama, unachanganyikiwa. Yeye alijua cha kufanya. Yeyote anayemjua Mungu, woga ukikushika, cha kwanza maombi. Na wala usihangaike nitapiga magoti wapi. Kuna saa hata magoti utaweza kupiga. Ongea na Mungu hata kama unatembea. Haleluya. Mnakumbuka wengine nilishawasimulia habari ya yule mama kule Sumbawanga. Mimi wakati naenda kwenye effort. No, ilikuwa ni kwenye effort ndio. Ninaelekea kwenye effort. Niko katikati hapo, amenipigia simu sipatikani. Amehangaika, mtoto anaumwa, yuko hospitali pale Sumbawanga. Mama huyu akakumbuka maneno ambayo huwa anayaongea mara kwa mara. Nawaambia kuna saa Mungu atasababisha usimpate mchungaji, usipate mwinjilisti, Ili Mungu aweze kukufundisha kusimama we kama wewe. Akahangaika, mchungaji hapatikani. Mtoto amelegea, mtoto mapigo yanapotea, mtoto anashindwa kupumua. Manesi wakamchukua, mama amechanganyikiwa kama vile ana nguo haikai, anaikaza kama vile haikai. Wakampeleka kwa daktari, daktari akahangaika na yeye, akapima kila kitu, akamwambia tu manesi, akapa ishara, akamwambia mpelekeni mama. Habari imefanya nini? Maisha. Mama anasema niliona manesi wakipewa ile ishara na mimi nafukuzwa kwamba nitoke. Anasema pastor, nilienda kwenye ukuta. Anasema nikaushikilia ukuta. Anasema sikuweza hata kupiga magoti. Nikamwambia Mungu, mtoto wangu hajafa. Haleluya. Anasema niligombana hapo kwenye ukuta, wakasema nimechanganyikiwa, watu wanasema jamani mshikeni, mshikeni. Anasema kuna wengine wanaulizia kwani kuna nini? Anasema mtoto wake anasikia kabisa anaongea, mtoto wake amekufa, lakini hataki kukubali. Kichwa kimefanya nini? Mama akagoma, anasema nikamwambia hakuna, hajafa. Anasema wakati unasema hajafa, wao wanasema amekufa. Anasema kiukweli najua amekufa, ila nadai yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Nadai ahadi ya Mungu, mtoto yuko hai. Anasema mwisho nikasema rudisha vile. Nikashangaa nesi mmoja anakuja anasema mama, jipe moyo, anachezesha mguu, tunamrudisha kwa daktari. Waliokuwepo Sumbawanga pale mjini wakati nafanya ile effort wanakumbuka ili tukio. Tuko pale kwenye effort, watu wamejaa. Baada ya kutoa huu ushuhuda, mama akasema mtoto mwenyewe huyu hapa, ngoja nimlete ili uweze kumuona. Tumesema pale mbele kale katoto, si tunatoa ushuhuda, kenyewe kanachezea nyuzi za nguo. Ili ujue hata haelewi kinachoendelea. Nisikilize. Kuna mtu unanisikiliza hapa, kuna tukio liko mbele yako limekutisha. Hofu imekushika. Usiogope. Itakapokuja kidogo mkumbuke Mungu wako. Sasa kuna namna Yehoshafati aliomba ambayo hata mimi ilinibadilisha mfumo wangu wa kuomba. Nenda fungu la 4 mchungaji. Fungu la 4.
Aya ya 4. Biblia Takatifu inasema watu wakaja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda.
Umesikia, watu wakaja kutoka miji yote ya Yuda na waita njoni, ndio.
Wakakusanyika ili kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie.
Ndio.
Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko la watu wa Yuda na Yerusalemu mbele ya ua mpya wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Akaomba kwa sauti akisema.
Hapo stop. Shh, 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 shh. Sikiliza. Una Biblia yako huko unafuatisha eh? Ifunge. Nataka usikilize mchungaji akisoma hicho Kiswahili cha kisasa vizuri kabisa. Uone alichokuwa anasema alafu ukakague na maombi yako sasa. Akasemaje?
Aya 6. Akaomba kwa sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni, wewe unazitawala falme zote za duniani, unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Ni wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii.
Ndio. Weka pause kidogo. Mmegundua hajatanguliza hitaji. Sisi sasa. Hey. Ona Baba, na kuisha Mungu. Wananivamia, wavunje viuno vyao Baba. Mungu anasema hivi, huyu amekujaje leo? Nataka uone ili ujikosoe. Nimewaambieni wakati naangalia hilo tukio, mimi kilichonivutia kabla ya kuona ombi, kilichonivutia mara ya kwanza ilikuwa matokeo. Huyu jamaa nikaona jinsi alivyojibiwa, akasema hivi aliombaombaje mpaka akaambiwa na Mungu, wewe tulia tu.
Huyu jamaa anaanza kwa kumtangazia shetani ukuu wa Mungu. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe hii sentence. Siku ukijifunza kutulia, utaona vitu ambavyo macho yako hayaoni. Acha papara. Naongeza hii. Ukiona kuna tukio kubwa la kutisha, usilitazame hilo tukio. Mtazame Mungu. Tangaza ukuu wa Mungu wako. Unajua, ni wakati nasoma nikashtuka, Daudi naye ni hivyo hivyo. Wakati Goliati yuko mbele yake, hakuanza kuelezea urefu wa Goliati. Hii habari imesimuliwa na mwandishi tu, alikuwa na urefu kiasi kadhaa, alikuwa ameshika, lakini Daudi hakuelezea. Daudi alipomtazama tu hivi akamwambia, wewe unakuja na fumo na mkuki, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Leo hii nitawapatia ndege, utageuka na kuwa chakula. Rafiki yangu unanisikiliza hapo, acha kuongea habari ya matatizo yako, ila yaambie matatizo yako ukuu wa Mungu wako. Huna listi ambayo unaweza ukaelezea? Huna mambo ambayo kwenye maombi yako unaweza ukaanza nayo? Huna mambo ya kuambia huo umaskini wako ambao umekutesa kiasi kwamba umeshindwa kulipa ada ya watoto, badala ya kwanza kusema Mungu nitaibika baba, watoto wasipoenda shule, Mungu nitaibika. Mpaka hapo hujaomba, unasimulia. Utaibika. Sasa wewe mwambie Mungu, je, si wewe ambaye ulitengeneza mtoto katika tumbo langu akazaliwa baada ya miezi 9? Si wewe uliyemtetea akiwa mgonjwa hadi akapona, wakati watu wote walisema anakufa, wewe ukatengeneza muujiza, mtoto huyo akawa hai na mzima? Je, si wewe ambaye umempigania mpaka ameenda chuo? Kazi ulioianza na tazama unaimaliza. Haleluya. Sikia ombi la Jehoshaphat. Endelea mchungaji. Sikiliza vizuri ombi lake huyu bwana.
Ya Biblia inasema aya ya 7. Ni wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii, wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii, ukawapa wazawa wa Abraham rafiki yako iwe yao milele, nao wamekaa humu na kukujengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii mbele yako, wakulilie katika shida zao, nawe utawasikiliza na kuwaokoa.
Ndio. Naam. Ndio. Yes.
Sasa watu wa wana wa Amon, Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaruhusu baba zetu washambulie nchi zao,
Umeona anaanza kutaja shida baadaye sasa, eh? Baada ya kumsifia Mungu huko mwanzoni kote kote kote, ndipo anaanza kumsimulia sasa kuna watu wamekuja sasa. Ishia tu hapo mchungaji kidogo. Maana hiyo story ni ndefu, kwa ameisimulia yote. Wakati huo anaomba hivyo, kutano lote limenyamaza kimya. Hata ukisikia mtu akidondosha hata kakombe tu hivi utakasikia kimya. Watu wanasikiliza. Hey, sikia hapa. Maombi yenye nguvu ni maombi ambayo unayasikia kutoka moyoni. Hata wewe ni shahidi, kuna wakati ulipoingia kwenye maombi ulisikia hata hali ya chumba pale inabadilika. Ha? Wakati sisi tunasoma Suji sekondari, tulikuwa na mlima wetu ambao tulikuwa tunakwenda kuomba juu mlimani. Na tunatoroka, wakati mwingine usiku tunatoroka tunaenda. Na tulikuwa tunachapwa pia, maana sio ruhusa kutoka nje ya bweni usiku. Ila na sisi tulikuwa na dini ya aina yake ambayo sasa hivi naitazama. Eti ukitoka kule mkipewa adhabu tunasema na sisi tumepitia.
Mateso. Sasa kuna siku tulifanya maombi usiku ambao sitausahau mpaka leo. Tulikuwa tuko wanne. Tumepiga magoti chini. Maombi yanaendelea ya mnyororo. Maombi yanaendelea. Nilisikia hali si ya kawaida pale katika ule mlima. Nikajaribiwa kufungua macho. Niliona mwangaza ambao si wa kawaida, nikafumba macho haraka. Baadaye ndipo nauliza wenzangu, mliona? Kila mmoja anasema mimi sikufumbua, lakini nilichokuwa nakisikia ndani yangu sio cha kawaida. Hebu stop kidogo nikwambie hii kitu ikusaidie kwenye maombi yako. Kuna maombi ya kumimina moyo. Kuna maombi ya kuongea tu ili utimize. Maombi ya kumimina moyo hata mpangilio wa lugha huna. Haleluya. Mnamkumbuka Hana? Eh? Si mnakumbuka eh? Mdomo ulikuwa unafanya nini? Ukisikia mpaka mzee anasema kwamba we mwanamke utaacha lini kunywa pombe? Ni kwa sababu kuna namna alikuwa anafanya kama mlevi. Machozi yanamtoka. Unajua shida ya walevi, wanaona mambo mageni. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukasikia mlevi analia, lakini kinachomliza hakuna. Unaomba, moyo unamiminwa, unamwambia Mungu kila kitu. Mimi sijui wewe, lakini ukipenda kuiga hii kusaidie na wewe kama itakufaa, nenda ukaitumie. Maombi ya jumuiya tutaomba sana wawili watatu, lakini maombi ninayoyaamini kuliko yote ni yale ambayo niko peke yangu na Mungu. Hayo usije ukayakosa. Omba na watu, ombeni kanisani, fanyeni, lakini ndugu yangu, ukitaka nguvu ya kiroho, kuwa na muda wako peke yako na Mungu. Katika ule muda hatuna habari za kuambiana ombi fupi, sentensi, gusa point. Tunaambizana kule. Ukiamua kuomba mpaka usiku wa manane, songa mbele. Uko peke yako. Yale unamimina moyo. Wainjilisti, sikia hii. Kuna mwinjilisti alienda katika huduma, alikuwa anapambana na vitu viwili. Kwao alikotoka alikuwa anapambana na mizimu ya asili, bado ilikuwa inamsumbua sana. Alafu bado kijiji alikwenda kuhubiri kuna nguvu za giza kweli kweli. Siku moja akanipigia simu, ni huku maeneo ya Morogoro, maeneo ya Mbingu. Akanipigia simu siku moja akaniambia, mchungaji, unaweza ukaamini kwamba nasumbuliwa na nguvu za giza? Nikamwambia no way. We mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Akasema pastor, huo ndio ukweli. Ehe, imekuwaje? Akanielezea. Wakati ananielezea, haijapita hata dakika, pepo akapanda kichwani wakati ule ule. Kwenye simu nikasikia uko na nguruma na nguruma na nguruma, nikawakemea. Baada ya kukemea akarudi hali ya kawaida. Nikamwambia mwinjilisti, nini kimekupata? Akaniambia ni story ndefu. Lakini nilienda kuchoma vitu kule nyumbani kwao sasa. Ina maana alienda bila kujiandaa. Si mnanielewa eh? Kaenda tu akachoma vitu, akasema tangu hapo shida hii imeniandama kweli kweli. Nikamwambia sasa uko mbali. Sema mchungaji, natamani angalau tu niwekee mikono. Nikamwambia sikiliza, pamoja na kwamba shetani anakuhangaisha, bado we ni mtumishi wa Mungu. Hatuwezi kutengua. Pastor, nimekata tamaa. Nikamwambia sikiliza, andiko la Mungu linasema hivi, karama za Mungu hazina majuto. Yaani hakuna siku Mungu anajuta kwa nini alikuita kuwa mwinjilisti. Sasa nifanyeje? Nikamwambia amini ninachokuambia, usikitengue. Usiondoke hapo kanisani ulipo. Maana aliambia yuko kanisani. Nikamwambia funga milango kabisa ya kanisa. Nenda madhabahuni, jiombee mpaka pepo atoke. Sasa inawezekanaje? Nikamwambia inawezekana. Wewe usiniulize, ila tii nilichokuambia. Nitakupigia simu asubuhi. Nikamwambia mimi naenda kulala. Mchungaji, nikamwambia na simu nazima. Kwa usije ukanipigia maana hutanipata. Nikazima simu na mimi nikalala. Asubuhi saa 12 nawasha simu. Nakuta ndume inaanza kupiga. Bwana vipi? Anasema pastor, nimefunguliwa. Nikamwambia imekuwa kuwaje? Anasema niliomba nikapoteza fahamu, nimekuja kushtuka saa 11 alfajiri. Nikamwambia mwili unaosikiaje? Anasema mwepesi na hamu ya kufanya kazi ya Mungu imerudi.
Maana ghafla alishikwa na staili ambayo akitaka kwenda kuhubiri kuna kitu kinamkamata, hataki. Anajikuta tu anarudi nyuma, anarudi nyuma. Anasema, kitu gani kimenipata? Lakini akafunguliwa. Najua kuna mtu ananitazama sema na mimi inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Kinachokuponza wakati mwingine unajitilia mashaka wewe peke yako. Mungu anahitaji imani ndogo tu kama punje ya haradali. Sasa sikia rafiki yangu, leo nenda kabadilishe style ya maombi. Mimi sijui unapambana na kitu gani. Ukishindwa kabisa kuweka ya kwako, rudi kwenye hii kitabu, kifungue kama tulivyosoma, anzia hapo ombi la Jehoshafati linapoanzia. Ukilisoma lile ombi lifanye kuwa lako. Soma mpaka mwisho. Kuna mtu anakushambulia kwenye biashara, Bwana atashughulika naye. Kuna changamoto yote, Bwana atashughulika nayo. Lakini sentensi ambayo unatakiwa kuizingatia sana, anasema tulia, utauona wokovu wa Bwana ulio pamoja nawe. Sasa sikia hiki. Mna habari kwamba sabato ya siku ya saba ambayo Bwana alitupatia tumeitafsiri kama sheria, lakini hatujabeba maana yake. Na tumekuwa kwenye sabato lakini hatujafaidi sabato. Ndio maana Yesu anasema nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ukichukulia tu sabato kama tu siku ya saba, kwa taarifa yako, hata wachawi wana sabato yao inaitwa Black Sabbath. Ukienda ku Google utaipata, ambayo ikifika Ijumaa jioni jua likizama, wanaingia kwenye shughuli yao. Hasa wa maeneo ya Ulaya wana sabato yao. Kwa nini Mungu alitupatia sabato? Ndio swali la kwanza kabisa. Namba 1, jibu lake lipo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la 8 pale. Mchungaji, hebu soma hapo usikie maneno.
Naam, Kutoka 20,
Anzia fungu la 8 ili uweze kuelewa, alafu ndipo ujue nini kupitia sabato unapata kama baraka ya uchumi na kufunguliwa kwako. Imejificha humo humo.
Kutoka 20 aya 8.
Fungu.
Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya.
Umeona Kiswahili cha kisasa kinavyoweka vizuri eh? Usifanye nini?
Usisahau
Ina maana kuna tabia ya kufanya nini?
ya kusahau.
Umeshaonywa. Rudia tena mchungaji.
Anasema usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato.
Ndio.
Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mtumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye nyumbani mwako.
Naam.
Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya Sabato nikaitakasa.
Tulia hapo hapo. Kwa mujibu wa hilo fungu ukaletewa swali, kwa nini unashika sabato? Utajibuje? Ongea tu kwa sauti. Hilo ndilo jibu. Kwa maana kwa siku sita Mungu ali. Hiyo ndiyo sababu. Acheni hizi story nyingine, olelelelele, story hizo achana nazo. Kwa maana kwa siku sita. Mungu anahitaji kukuambia maneno yafuatayo. Fanya kazi zako zote utakazofanya, lakini kama utashindwa kutambua kwamba mimi ndiye nayetoa hizo baraka, hutapata chochote. Fanya kazi zako, kuwa busy, fanya kazi. Ikifika siku ya saba, stop kila kitu. Ukistop unafanya nini? Tulia mbele zangu. Acha haraka. Kaa, njoo tusemezane. Njoo nikupe nguvu mpya ya kufanya kazi tena. Mungu alitupatia sabato ili iwe sehemu ya kumtambua kwamba yeye ndiye aliyeumba. Mungu anakuambia hiyo nguvu ulionayo wewe ya kufanya biashara nimekutengenezea mimi. Yaani Mungu akitoka nje ya biashara yako wewe huwezi kufika popote.
Yeye ndiye ameumba kila kitu. Kwa hiyo ukipumzika unasema sitaki kuongea vitu vya biashara wala kazi, maana sio mimi najipatia baraka bali Mungu. Unaulizwa aliumba nani? Anasema Mungu ndiye aliumba. Kwa yeye ndiye ninayemtegemea. Hata alivyowapa kuipumzisha nchi kila baada ya miaka 7, mwaka wa 7 wapumzike. Maana yake Mungu alihitaji wajifunze kwamba sio ujanja wa agriculture unaowapatia kuvuna. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia au umepitwa. Sio ujanja huo. Sikia ya maneno yasome mwenyewe. Isaya 58 fungu la 13 na 14. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Huwa tukisoma hapo juu hapo tunasahau hii sentence, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Kwa hiyo furaha yako inakuja baada ya kujua namna ya kupumzika. Anasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Angalia kwanza, cha kwanza anakuambia njoo upumzike kwenye Sabato. Pumzika. Neno Sabato manake ni kupumzika. Acha stress zako, kaa utulie. Mimi ndiye najua kukulisha. Ukijua kutulia ukaingia kwenye ibada tu, ukanisikiliza mimi tu, nitakupandisha. Haleluya. Wewe unasema biashara ziko chini, anasema nitafanya nini? Nitakuinua na nitakupa urithi wa Yakobo. Sikia maneno haya ambayo natamani na uweze kuyasikia vizuri. Sabato ni mwaliko wa Mungu kupumzika ndani yake na kufurahia kile ambacho ametoa kwa neema yake. Ndio maana mimi kuna saa nawafurahia sana nyie, ila kuna saa mnatibua. Siku ya pumziko ya Sabato ndio siku ya kuvaa nguo zinazoeleweka. Si pumziko. Vunja kabati. Vunja kabati. Tokelezea. Sasa unakuta Mungu amekwambia kwamba achana na mashughuli yako yote, njoo unisikilize, tulia mbele zangu, nitakupa nguvu ya kukupa urithi. Haleluya. Kuna urithi wa Yakobo unakusubiria, lakini hujui kupumzika. Upo siku ya Sabato, siku ya kupumzika, lakini bado unajadili habari ya nani, nyanya zako kule Ilula, sijui ziko sasa hivi tenga ngapi zimeoza. Bwana mmoja ambaye ni mcheza filamu maarufu sana katika Hollywood, nilishawahi kutoa video yake wakati fulani. Alisitisha michezo ya Hollywood Marekani, walikuwa wanafanya maigizo. Yaani mpaka Marekani ilishangaa, maana ile siku ya kucheza ile movie walimtafuta jamaa hapatikani, na ndiye director mzuri na alipewa sehemu nzuri ya kucheza, hapatikani. Simu zote amezima yule jamaa, amezima, ametulia kabisa kabisa kabisa. Director yule mkubwa wa Hollywood akasema tunaahirisha kutengeneza hii movie leo maana fulani hayupo. Sasa taarifa zikasambaa kwenye media. Oprah akaamua kumuita. Si mnamkumbuka Oprah eh? Yule mtangazaji maarufu sana kule nchini Marekani. Kwenye show yake akamuita yule jamaa, akamwambia njoo. Akamwambia kaa. Asema umetikisa Marekani kwenye Hollywood, haijawahi kutokea. Akamwambia kwani kuna nini? Anasema umetafutwa, simu zimepigwa kila mahali, ulikuwa wapi jana? Akasema nilikuwa nimepumzika. Kupumzika tu? Akasema sio kupumzika tu, ni siku yangu ya Sabato napumzika. Oprah akamuuliza usinichanganye, Sabato najua mimi ni Jumapili. Akaambia ndio, kwa mujibu wako, ila kwa mujibu wa Biblia. Ile video ukiona ndani ya sekunde chache yule jamaa ametaja mafungu ya kutosha mpaka Oprah akashika kichwa akamwambia, ha, kwa mara ya kwanza nimejua Sabato ni siku ya Jumamosi. Kwa mara ya kwanza. Yule jamaa akamwambia Oprah hivi, siku hiyo sisomi email, sijibu simu, Nimetulia. Sema unafanya nini? Anasema ni siku yangu na Mungu wangu. Tena wakati anasimulia pale akamuuliza, imekuwaje kijana wa Kiadventista ukaenda kufanya kazi Hollywood? Anasema hata baba yangu hakuniruhusu, alikataa. Sasa baba yangu ni mzee wa kanisa. Nilivyomwambia nakwenda Hollywood, akasema mwanangu huko kwa mashetani. Anasema lakini huko ndiko nimempeleka Yesu Kristo. Jifunze kupumzika. Hizi kazi zitakuua. Hata na wewe ni shahidi. Na sisi wahubiri wa Injili, hasa sisi ndio tuna shida kubwa sana. Nafuu huenda watu wengine kidogo, lakini sisi wahubiri wa Injili ndio tuna taabu kabisa. Mimi mwenyewe niliingia kwenye toba nikamwambia Mungu unisamehe. Mimi niliugua mara mbili kwa sababu ya kujioverwork, kufanya kazi kupitiliza. Na nikajua hapa shetani amenichezea akili kwa sababu amejua na hurumia watu sana. Akasema tutakupa watu wa kutosha. Fanya kazi hoi. Nilikuwa nalala masaa 3 4. Nikaumwa kweli kweli. Naishi Kitunda wakati ule. Nikaletwa hapo da group hapo. Pima kila kitu, hakuna ugonjwa. Mhindi mmoja ndiye baada ya kupeleka vipimo vyangu vile akata sasa, mbona huyu mtu haumwi lakini temperature iko juu sana? Mleteni kwangu. Akaniuliza unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi ni mchungaji. Nataka uniambie ratiba yako ya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni. Nikamsimulia. Akaniambia hata na mimi najua Biblia. Wewe ni mchungaji umesoma theology, lakini leo tulia nikusomee Biblia. Nikamwambia dokta soma. Akatafuta kafungu kameandikwa, akawaambia wanafunzi wake, njooni hapa peke yenu mpumzike. Yule bwana akaniambia sikupi hata panado. Nenda ukatulie, zima simu, kunywa maji ya kutosha, lala. Simu yenyewe ambayo naambiwa nikazime, ukiijua ni zile Nokia za blue zile za zamani, ambayo upande wa betri na mnara viko sawa. Si mnaziona, wengine hawajaziona. Ile ukiizima inaandika neno Nokia alafu inapotea. Nikaenda nikazima nikatulia siku 3 nikapona. Watu wanaopumzika siku ya saba, siku ya saba wameonekana kuishi maisha marefu. Haleluya. Sasa ukitaka ufaidi Sabato, elewa simbo au ishara zilizoko ndani yake. Moja, Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo kama kuna jambo lako unataka Mungu aliunde upya, mwambie nimekuachia, shughulika nalo. Namba 2, nami naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua mimi ndiye Mungu niwatakasaye. Sabato ni ishara ya utakaso kutoka kwenye dhambi. Una mikosi ya biashara, pumzika siku ya saba upate utakaso. Ni utakaso. Namba 3, Sabato ni ishara ya pumziko la mbinguni. Ndio kwenye Waebrania anasema kama Yoshua angeliwapa raha asingalisema siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Na anaongezea kusema kama ingaliko hiyo raha, mtu yeyote na angalia asije akaikosa. Kwa hiyo ukipumzika tu namna hii siku ya Sabato, unamwambia shetani usinisumbue, sina stress na dhambi zilishasamehewa. Kuna siri imelala hapo ya baraka ya kiuchumi. Ukiingia Sabato, inapoingia, ukifanya maombi ya kukaribisha mgeni Sabato, mwambie Bwana, nimeacha mizigo yote huko. Haleluya. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha kweli, mwanga wake hung'aza urembo wa Yesu.
Imba. Karibie, karibie Sabato tamu. Karibie Yesu pia Bwana wa raha. Sio upo siku ya Sabato umenuna nuna kabisa. Vipi? Acha tu. Acha tu nini? Tabasamu. Mmoja akaniambia, Pastor, nitatabasamu vipi wakati nina mzigo moyoni? Mzigo ulitakiwa uache siku ya sita. Kwa taarifa yako, ubongo wako haujui kutofautisha kati ya tabasamu la kutengeneza na tabasamu la moyoni. Si unajua tabasamu la Kichina? Ah, jamani, haya ngoja nibadilishe. Si unajua tabasamu la kupigia picha? Tena watu wanaopiga picha Mungu anawaona. Unajua tabasamu hata hujui utabasamie ni. Ubongo wako haujui kutofautisha. Anza kufeki tabasamu mpaka liwe halisi. Tena tunatesa watoto siku ya Sabato. Mungu anawatazama. Siku ya Sabato ndio siku ambayo inatakiwa mtoto ashangilie. Akisikia inakuja anafurahia. Sio anawaza, he, makande na parachichi. Du. Sasa itakuwaje? Mungu atusaidie sana. Yaani natakiwa tu jua linakaribia kuzama ile Ijumaa, mtoto anasema wow, Sabato inakuja. Fanya ipendeze. Na mnajua inawezekana. Hasa kizazi hiki, tengeneza chakula cha kuvutia. Nilibahatika kuhudhuria katika familia moja ya Kiyahudi wakati wa Sabato. Wao hawajampokea Yesu Kristo, lakini marafiki zangu. Kwa hiyo sina kesi, usije ukaona imekuwa kuwaje. Hajampokea Yesu na tunatofautiana kabisa. Tukija kwa hoja za Yesu anaambia kila mmoja baki na ya kwake, lakini urafiki huko pale pale. Siku moja akaniambia, njoo Ijumaa uone. Kisa na mimi natamani kuona unafanyaje. Wanaandaa Sabato mapema. Ile jua linazama tu, baba akaanza kuimba wimbo kwa lugha ya Kiebrania. Tukazunguka ile meza pale, wameweka mikate. Nikisema mikate ni ile ambayo kwetu tunaita chapati. Imepangwa pale kwenye, imefunikwa na kitambaa cheupe. Wamezungusha mishumaa 12 imezunguka pale. Wameweka juisi ya zabibu nzuri. Tuko pale, nyimbo zinaimbwa. Mimi huku jicho langu lipo kwenye mkate. Yaani inapendeza. Baada ya nyimbo zikiimbwa za kwao, kuna zaburi yao ambao wanaisoma. Wanasoma zaburi ile, watoto wanaitikia na familia. Baba anasoma, wale wanaitikia, wanamaliza. Waliomaliza pale sasa wanasema tunaye mgeni amekuja kuwa nasi katika Sabato hii ya leo, naye tunamkaribisha katika furaha. Na ni furaha maana kwanza kale kamkate ukikashika, hata hivi ninavyoongea mate yameanza kunitoka. Unaona tu mwenyewe unatamani. Mwisho, Sabato ni siku ya kuponywa magonjwa ya kimwili. Una mzigo wako wote, ile ukiingia siku ya Sabato sema, unaponipumzisha ndani ya moyo wangu, upumzishe na mwili wangu dhidi ya magonjwa. Jifunze kutulia na utauona wokovu wa Bwana. Tuliza akili zako, usiwaze biashara. Bwana atakupigania katika biashara zako. Tuliza akili yako. Naomba usimame. Wakati uko umesimama, najua kuna misongo mingi katika akili yako kwa sababu ya mambo mengi. Zaburi ambayo ilisomwa siku ile sitaisahau katika ile familia ni Zaburi ya 11. Nami nikatamani wasomee kabla hatujafunga ibada hii. Ukisikia hii Zaburi utajua kabisa anaongelea habari ya pumziko la kweli. Sikia. Bwana ndiye niliyemkimbilia, Mbona mnaiambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana yake ni kwamba kuna saa mawazo ya changamoto za uchumi na shida itakujia, lakini iambie Bwana ndiye niliyemkimbilia, acha niweze kufurahia. Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Fungu la 4. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia si haki, na mwenye kupenda udhalimu. Fungu la 6. Awanyeshee wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu lao. Fungu la 7. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Wakimaliza kusoma hili fungu, ndipo wanamegeana ule mkate na kumkaribisha mgeni. Mimi sijui kwamba unatafuta pumziko kwenye kitu gani katika maisha yako. Je, ni ndoa yako imekuwa na changamoto? Bwana na kuingize katika pumziko lake. Je, ni uchumi umetikisika, hakuna furaha katika uchumi, kila unachokipata kinapotea? Bwana akuingize katika pumziko lake. Je, inawezekana ni ugonjwa katika mwili wako? Nami nakuambia leo kwa jina la Yesu, Bwana akuingize katika pumziko lake. Tunapoimba wimbo huu, utafute nafasi nzuri uweze kupiga magoti na wimbo huu ufanye kuwa wako. Nitwae hivi nili mwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu sasa naja. Wakati piano inaendelea, inawezekana upo katikati yetu unasema, mchungaji, nimechoshwa na dhambi, nahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa njia ya ubatizo, niingie katika pumziko. Isikie sauti inaposema sasa, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Pumziko hili tunalipata kwa njia nyingi. Sabato ni ishara ya kutuondolea mizigo ya dhambi. Na unasema, mchungaji, nahitaji kubatizwa siku ya Sabato pamoja na maelfu ya watu ambao wanakwenda kubatizwa. Popote uliponyoosha mkono wako wa kulia ukisema, nami nahitaji ubatizo, nahitaji ubatizo, nahitaji ubatizo. Nyosha mkono wako, uko kule. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha. Asante sana, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako, isikilize hiyo sauti ya Roho Mtakatifu inayokuambia kubali ubatizwe, usipingane nayo. Bwana anahitaji akuokoe. Nyosha mkono wako. Wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, kuna namba itapita hapo. Tuma ujumbe wako kwa njia ya WhatsApp, utuambie mahali ulipo, tutakuelekeza kanisa ili ukabatizwe na wewe. Nyosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mikono hiyo, ikutane na mkono wako wa neema. Wabatize kwa Roho Mtakatifu kabla ya kuwabatiza kwa maji. Shusha mkono wako. Wakati umefumba macho yako, sijui ni jambo gani ambalo unahitaji pumziko, limekuchosha, umechoka, unahitaji pumziko. Isikie hii sauti tena ikisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana anahitaji akupe pumziko sasa. Pumziko dhidi ya ndoa yenye usumbufu, pumziko dhidi ya biashara isiyosonga mbele, pumziko dhidi ya magonjwa yaliyoshindikana katika mwili wako, pumziko dhidi ya mashambulizi ya ndugu wasiokukubali, wasiokupenda, Pumziko dhidi ya dhuluma ulizofanyiwa. Bwana anahitaji akupe pumziko. Yesu nakusihi sasa. Ulimponya yule mtu siku ya Sabato aliyehangaika miaka 38. Japo hatujaingia katika Sabato, lakini kuna Sabato ya kiroho tunayoitembelea sasa. Mponye mtoto wako, mpe pumziko sasa. Muondolee mzigo aliyobeba, dhambi, urahibu, addictions, msongo wa mawazo, vyote viondoke. Waneemeshe sasa watoto wako kwa kuwapa pumziko, kwa kuwapa pumziko, kwa kuwapa pumziko. Wape pumziko. Mpe pumziko mama yule, mpe pumziko baba yule, mpe pumziko kijana yule, mpe pumziko, mpe pumziko sasa. Unayeniangalia sasa, ndani ya moyo wako usiongee mengi, mwambie tu Bwana nipe pumziko. Mwambie nipe pumziko. Yatosha sasa, nipe pumziko, nipe pumziko, nipe pumziko. Yatosha, usiongee mengi, mwambie nipe pumziko, maana yeye anatoa pumziko. Bwana na akupe urithi wa Yakobo baba yako. Bwana akupatie baraka ya Isaka. Alipopanda moja alivuna 100. Bwana na akakuone kilio chako sasa. Bwana akakupatie mtoto. Yeyote ambaye anahangaika na kupata mtoto, Bwana akakufanyie hivyo. Bwana akakupatie baraka ya kimasomo. Bwana akakuinue. Walikucheka, wanakwenda kucheka pamoja nawe sasa, kwa kuwa Bwana amekuinua. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Aliyesahauliwa, aliyesahauliwa naye, hakuna, hakuna. Mkosaji asiyempenda, mkosaji asiyempenda, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, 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 hakuna. Asante Yesu kutupatia pumziko. Nasi tumeanza pumziko la Sabato ndani ya mioyo yetu. Itakapofika siku ya Sabato itakuwa tu ni kukamilisha kile ambacho kimeanza moyoni. Asante. Asante kwa neema yako. Kwa jina lako Yesu. Amen. Naomba usimame. Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu Baada ya maombi haya ya Jehoshaphat, walisimama kimya wakiwa wamepumzika, na Bwana aliwapigania. Na baada ya maombi haya tuliyoyamaliza sasa hivi, usije baada ya hapa ukamfuata mchungaji Mjema, mwinjilisti fulani na kuendelea kumwambia shida zako. Baada ya hapa, nimesema baada ya tulia, acha Bwana akuonyeshe wokovu wake. Hata kama kuna kitu kinakusukuma, nenda tu kamuone mchungaji pale. Acha, acha. Tulia kimya kimya kabisa. Acha Bwana kuonyeshe wokovu. Kazi yako baada ya hapa itakuwa ni kushuhudia tu matendo makuu ya Bwana. Mungu awabariki. Mnaweza kukaa sasa.
Amina. Hivi ndivyo tunavyomaliza maombi ya jioni ya leo. Kwa hakika mioyo yetu imebarikiwa sana na tunaendelea kumtukuza Mungu kwa baraka ndani ya hizi siku 10 za maombi. Na leo ikiwa ni siku ya 9, ikiwa wito wa ubatizo umekugusa, basi tafadhali tembelea kanisa lililo karibu la Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kujisajili na hatimaye kupata huduma hiyo nzuri ya ubatizo ambao inategemewa kufanyika siku ya Jumamosi. Mpaka hapa hatuna la ziada. Timu nzima ya Hope Media STU pamoja na Mahubiri TV tunakushukuru kwa kusafiri pamoja nasi na tunakutakia usiku mwema na Bwana akubariki sana unapoendelea kutafakari baraka zote tulizozipata katika masaa haya ya jioni. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, kwenye kamera amekuwepo Nyari Kisae, Obadia Mbwambo, Rebecca Dennis, Doto Reuben pamoja na Pambano Kwisotela, lakini pamoja naye Caleb Masuba. Kwa pamoja tunakutakia usiku.